Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumemaliza steji ya kwanza na tulikuwa tumetangaza watakaofuata na alhamdulillah wamefika. Sasa inshallah tumkaribisha imamu wetu wa msikiti wa Baluchi, jirani yangu, ndugu yangu, twakukaribisha inshallah, wala tafadhal mashkura. Kisha atashika ndugu yake Muhammad ambaye ni mudir Ustadh Badi, ambao ni mudir wa madrasa ya Mandhry. Shukran, tafadhal Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, wakati ni mfupi na wazungumzaji ni wengi, na mimi kwa kuwa nimepewa nafasi ya kuzungumza nitazungumza machache, ingawa kiadabu si heshima mimi kusimama hapa kuzungumza. Kuna walionizidi umri na kuna walionizidi ilmu, bal kuna mpaka walionisomesha, hasa walimu zangu wako pale, mashekhe zangu ambao kwamba sijui Ustadh Naaman ushaomba niombea ruhusa, Ustadh Jaafar, Ustadh Abubakar, ruhusa niendelee? Bas khair, inshallah tazungumza na wao, ikiwa watakapata kuna mapungufu kidogo inshallah watatutengezea. Alhamdulillah, hivi ni vikao vikubwa sana mbele ya Allah jalla fi'ala, na hakuna atakayetambua thamani ya vikao kama hivi isipokuwa yule ambaye kwamba ana imani katika nafsi yake, ambao kwamba imani yenyewe inampelekea kutaka kumjua Allah jalla fi'ala. Imani kila mtu ana sampuli zake. Kuna mtu tosheka na kuwa mimi Muislamu tu bas tosha khalas, lakini kuna mtu huwa na imani akawa na hamu ya kujua mambo ambayo kwamba atanifanya mimi nipate radhi za Allah jalla fi'ala. Na ndio maana kuna wanaosilimu wakabaki pale pale kwa Waislamu, na kuna wanaosilimu wakawa na hamu ya kuitumikia ile dini wakaenda wakaisoma haswa ibtighaa mardhatillah. Kwa hivyo vikao kama hivi kazi yake ni kuzilea nafsi ili ziweze kumjua Allah jalla fi'ala, na baada ya kumjua Allah jalla fi'ala ndipo hapo mtu atajiamulia mwenyewe, imma an uhibbahu, imma nitampenda Allah kwa kuwa nimemjua. Maana mawili katika maamuzi ya mtu, kuna mtu kumjua mtu akampenda, na kuna mtu kumjua mtu akabaki vile vile, bwana mimi sina habari naye. Kwa hivyo Allah ajalie katika nafsi za hawa vijana wanaolelewa na shekhe wetu hapa Sheikh Naaman, Allah ajalie ile nia yake itimie kwenye nafsi za hawa watoto. Na hii kazi inayofanyika hapa sisi tuiona ni ndogo, lakini kwa ulimwengu wa sasa mtu kukata shughuli zake akaketi akawalea vijana kama hawa katika misingi ya kidini, baba mwenyewe nyumbani hushindwa kukaa na mwanaye hata kumfundisha ukurasa mmoja kwa wiki, wiki nzima au mwezi mzima. Umwambie baba keti umfundishe mwanao, atashindwa mwezi mzima ukurasa mmoja. Lakini alhamdulillah, shekhe wetu pamoja na wasaidizi wake wamejitolea, si wanafunzi wawili wala watatu, kuzilea hizi nafsi zisiende mahali pasipokuwa pa kumridhisha Allah jalla fi'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ya kusemwa ni mengi na wazungumzaji ni wengi vile tulivyosema. Nikimalizia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man ahya sunnati, mwenye kuhuisha mwendo wangu, inda fasadi ummati, wakati umma wangu umeharibika, falahu ajru shahidi, Mtu huyu atapata ujira wa shahide. Man ahya sunnati, mwenye kuhuisha mwendo wangu, inda fasadi ummati, wakati umma wangu umeharibika, basi falahu ajru shahidi, mtu huyu atapata ujira wa shahidi. Na kuna mwendo ambao kwamba utakuwa bora zaidi kama mwendo wa kuweka halakati kama hizi alizokuwa akiziweka Bwana Mtume na maswahaba zake, akiwalea maswahaba. Na leo shekhe wetu anawalea vijana hawa kama vile alivyohakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na maswahaba wake. Ndugu zangu Waislamu, katika vikao kama hivi tujaribuni kuwaleta vijana wetu. Bila shaka shekhe hufurahi kila vijana akiongezeka, lakini maal asafi shadidi sisi huwa wajurufu na kuwa kila jambo tulionea sahali sahali, mpaka warudi waingie kule kwenye kujipa masufuria na kujipa zibakuli nyumbani, waenda kauzi wakapate kula unga. Kwa hivyo tujaribuni kuwashawishi vijana wetu waje wakae hapa. Kuna wengine Mandri kule, kina ndugu zetu wazee wetu kina Babu Mandri, Babu Ali pia na majlis kama hizi, lakini la, hatuna bidii kufanya haya sisi. Bidii zetu ziko kwenye shughuli zingine tofauti. Ni bahati kwetu kupata watu kama hawa na wakawa wana juhudi na bidii kuwalea watoto wetu bila ya malipo yoyote. Ni bidii yako mzazi na hamu yako kwa ajili ya Allah jalla fi'ala, ili kesho mwanao nawe au katika wale au waladin salihin yad'u lahu. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ni sharaf kwangu kupata fursa hii kusimama sehemu kama hii mbele ya waliostahiki zaidi kuliko mimi. Hapa kuna mashekhe zetu waliotusomesha sisi hapa, mimi na Sheikh Nizar imamu wa Baluchi na Sheikh Abud mzee mwanachuoni wetu imamu wa msikiti wa Jundani. Leo tuko hapa sisi tukiwa ni wanafunzi wa mashekhe zetu tuliosoma kikweli tena kihakika kwa miaka, si kwa siku, kwa miaka. Mimi nimekaa chini ya mashekhe zangu miaka 7 nikisoma kwao. Ustadh Jaafar Sagaf ambao tunamtambua kwa jina la Mufti, na mudiri wetu ambaye ni mudir wa Markazul Habib Saleh Al-Ustadh Abu Bakar Shekue, wako pale. Hawa ni walimu zetu. Hii Mombasa mnapoiona kuna mwanafunzi yoyote wa kutoka Lamu Riadha, basi kazi imefanywa na hawa walimu zetu wawili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na wengineo ambao wameshirikiana na wao. Inshallah mimi sitatawilisha, nitazungumza na hawa wanafunzi alafu niwaguse kidogo wazazi. Unapomuona daktari, unapomuona muhandis, engineer, unapomuona katika ofisi leo amekuwa regional commissioner wa Mombasa County au Mombasa, wa Mombasa region, au county commissioner amekuwa wa Mombasa County au wa county yoyote, usidhani ni usiku na asubuhi au ni mchana na jioni ikawa lile jambo limekuwa sudfa, limekuwa tu hivyo. La, kuna process, kuna amalia imepita pale, kuna juhudi imefanyika paka akawa daktari, kuna juhudi imefanyika paka akawa shekhe akapanda katika mimbari. Juhudi ile imefanywa kwanza na mtoto mwenyewe alipokuwa mtoto kama nyinyi hapa. Juhudi ile pili imeshangiliwa na kuhimizwa na mzazi wa mtoto kama yule. Bidii ndiyo inaokufikisha sehemu ambao kwamba Ikawa mtu yoyote wenye kutarajiwa kufika pale, wewe usiotarajiwa ukawa umefika sehemu kama ile kwa sababu ya bidii. Wa kam min abdin yaqumu maqama hurrin wa kam min hurrin yaqumu maqama abdin. Ni watu wangapi wanaonekana madhalilifu katika umma, hata hawaangaliliki, wakidharauliwa katika jamii, lakini leo wamekuwa wao ndio viongozi, wako mbele kwa sababu ya bidii. Ni wangapi ambao waonekana wao ndo mabwenyenye waongwana, ambao wana hadhi katika umma, katika jamii, lakini leo wamekuwa mskani wa nyuma kwa sababu ya kukosa bidii. Kwa hivyo tukitaka kusonga mbele katika umri wetu na maisha yetu, ni bidii katika nyanja zote ambao tuko nazo za maisha yetu, za dunia yetu, za akhera yetu, ni bidii. Ndio ule mshairi asema, aljiddu yudni kulla amrin shasi' waljiddu yaftahu kulla babin mughlaqi. Bidii ile jambo huja karibu, na bidii, kwa sababu ya bidii hufunguka kila mlango uliofungika kwa sababu ya bidii. Na hiki ni kitu katika jamii yetu ya miji yetu kiko chini, kuwa na juhudi katika ilmu au kuwa na juhudi katika mambo yote mengine. Juhudi zetu ziko chini, haswa watoto wetu. Sisi ni walimu, tuko madaris, na huwa tukiwaambia watoto maneno kama haya, kitu wanachokosa hawa watoto katika masomo yao, na ni very important, ni concentration katika kile wanachosomeshwa. Tutawaekea matuition, hawapumziki asubuhi na jioni, hali kwamba lile lile ambalo amesomeshwa kule shule au madarasa ndo lile lile aregeshwa tena kwenye tuition, kisha lile lile hakulifahamu kule shule, hakulifahamu kwenye tuition, kwa sababu ya kitu kimoja tu, munakosa concentration katika kile munachofundishwa. Billahi alazim, mimi nimeshuhudia mwanafunzi wangu ambaye hakuwahi kuona mlango wa tuition na amepata B+ Alidina Secondary School. Nikamuuliza, kwa nini wewe hujawahi kufanya kila jambo lilioko mbali? Kwa sababu ya bidii, ile jambo huja karibu. Na bidii, kwa sababu ya bidii hufunguka kila mlango uliofungika kwa sababu ya bidii. Fanya tuition kuanzia form 1 mpaka form 4 na umepata B+ Alidina Secondary School. Ananiambia, ustadhi, kitu kimoja tu nilikuwa nikijitahidi, moja tu, wakati mwalimu akiwa ndani ya class, Ustadh Naaman wakati anakufundisha, jaribu kuwa mawazo yako, hisia zako zote wampa yeye wakati kama ule, hutoki mtupu, utafahamu kila kitu. Akanambia kwamba concentration yangu wakati mwalimu uko ndani ya class inasoma, nilikuwa sifikiri chingine chochote, mimi nilikuwa nikimsikia mwalimu, basi ilikuwa natosheka, wala sina haja ya tuition nyingine yoyote. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwamba vijana wetu wingi wamekikosa katika masomo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki sisi na vijana wetu kuweza kuwaongoza na kuwahimiza katika bidii na hima, ili tuweze kubadilisha umma wetu na mujtamaa wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.